Pride.
Harakisheni ukamilishaji wa sera ya uchumi wa buluu pamoja na mkakati wa utekelezaji wake. Aidha, hakikisheni pia mnakamilisha maandalizi ya mwongozo wa hifadhi ya mazingira katika uchumi wa buluu. Na kwa Wizara ya Uvuvi, simamieni swala la matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali za bahari. Ninatambua wizara ipo katika mchakato wa kupitia na kurekebisha sheria ya uvuvi na sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu ambazo zimeonyesha mapungufu ya kimfumo, kimuundo na kiutendaji katika kusimamia na kutekeleza matamko ya Sera ya Taifa ya Uvuvi ya mwaka 2015. Kwa hiyo hakikisheni hili linafanyika kwa haraka na liwe shirikishi. Wizara ya Maliasili na Utalii, mshirikiane na Wizara ya Uvuvi na taasisi za utafiti wa bahari ikiwemo TAFIRI, lakini pia Taasisi ya Sayansi za Bahari iliyoko Zanzibar. Hakikisheni utafiti wa kina unafanyika kwa wingi zaidi ili kuongeza uelewa wa sayansi ya bahari pamoja na athari za changamoto zilizojitokeza kwa jamii na ikolojia. Aidha, tumieni mbinu mbalimbali ili kuibua namna ambavyo jamii na taifa kwa ujumla linaweza likanufaika na uchumi wa buluu. Na hapa ningependa kuisisitiza Wizara ya Fedha na Mipango, ile timu ya wataalamu inayoandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ichambue vizuri kwa kina eneo hili ili tuweze kama taifa kufaidika na uchumi wa bahari, lakini bila kusahau fursa ya biashara ya kaboni ya bahari. Kwa jamii za pwani na visiwani, jamii hizi ni muhimu sana zihusishwe na zishirikishwe kikamilifu katika ulinzi wa rasilimali za bahari, kwa kuwa wao ndio wafaidika na waathirika wa kwanza wa mazingira ya bahari. Jamii hizi ni lazima zishirikishwe katika kubuni na kuandaa miradi ya uhifadhi wa mazingira ya bahari ambayo ina lengo la kuhakikisha usalama wa chakula, kupambana na umaskini na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hiyo natoa wito kwa jamii hizo kuwa walinzi wakuu wa rasilimali za bahari katika maeneo yao kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Kwa wavuvi, naelewa bado kuna baadhi ya wavuvi wanatumia njia zisizofaa katika uvuvi, ikiwemo kutumia nyavu zenye matundu madogo ambazo zinavua samaki ambao hawajafikia muda wa kuvuliwa, mabomu yanayoharibu mazalia ya samaki na wengine hata kutumia sumu. Wavuvi ni wadau muhimu katika shughuli za uhifadhi wa bahari na maeneo tengefu. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika na uvuvi na uhifadhi ziongeze kutoa elimu zaidi kwa wavuvi ili washiriki kikamilifu katika uhifadhi wa rasilimali endelevu za bahari.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, vita dhidi ya uchafuzi na uharibifu wa bahari inaendelea kushika kasi duniani kote na hata hapa nchini. Ikumbukwe bahari zetu tano duniani zina eneo la asilimia 70. Swala hili limezungumzwa vizuri sana na Mrisho Mpoto. Hivyo eneo la ardhi kavu ni asilimia 30 tu. Juhudi kubwa za kutunza bahari ni kwa sababu ya umuhimu wake kwa maisha yetu. Siku hii ya bahari duniani inatukumbusha umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku, na taarifa za kisayansi zinatambua machache yafuatayo. Moja, bahari inahifadhi bayoanuai inayotumika na watu takriban bilioni 3 duniani.
Bahari kama ilivyokwisha elezwa ni sawa na mapafu ya dunia yetu na huchangia kwa kiasi kikubwa katika eneo la chakula na dawa. Bahari inazalisha takriban asilimia 50 ya hewa kama alivyosema Mpoto ya oxygen, na inapokea asilimia 30 ya gesi ya ukaa inayozalishwa na shughuli mbalimbali za maendeleo. Na hiyo bahari inahifadhi zaidi ya asilimia 90 ya joto kama alivyokuwa ameeleza Mpoto katika entertainment yao.
Siku ya Bahari Duniani inatoa elimu kubwa kuhusu ubora na usahihi wa kutekeleza majukumu ya uhifadhi wa bahari na rasilimali zake. Aidha, uhifadhi wa bahari una umuhimu mkubwa sana kwa sekta ya uvuvi ili kuhakikisha kwamba kuna uvuvi endelevu katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara yangu kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu, yaani Marine Parks and Reserve Units MPRU, kwa kushirikiana na jamii husika na wadau wengine wa maendeleo, tunasimamia na kulinda rasilimali yetu ya bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuhifadhi bahari tunatekeleza ajenda ya mwaka 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals SDG ya Umoja wa Mataifa. Aidha, Tanzania imesaini makubaliano ya Umoja wa Mataifa, yaani UN Convention on Biological Diversity, ambapo nchi yetu inatakiwa kufikia asilimia 30 ya uhifadhi wa eneo letu la bahari ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Makamu wa Rais, japokuwa tuna eneo kubwa la bahari, lakini maeneo yaliyotengwa duniani kwa ajili ya uhifadhi ni chini ya asilimia 3, na MPRU inalinda kusimamia eneo lenye kilomita za mraba 2000 sawa na asilimia 6.5 ya eneo zima la bahari tulilonalo nchini mwetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu pia inaipa umuhimu mkubwa sana shughuli ya uhifadhi wa rasilimali za bahari na kuichukulia siku hii katika umuhimu na upekee mkubwa, na ndiyo maana hata jambo hili ambalo leo tunalitekeleza na tunakushukuru wewe kama vile ambavyo ametangulia naibu wangu hapa kukupa shukrani nyingi, tumelifanya sisi wenyewe kama serikali kwa 100% ili kuonesha namna ambavyo tumedhamiria.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.